Kwanza tuwapongeze sana Simba kwa jinsi walivyopambana kwenye mchezo wa leo ugenini dhidi ya Wydad Casablanca. Pambano lilikuwa gumu, lakini kwa mwanamichezo yeyote utakubaliana na mimi kwamba wachezaji wamepambana kweli kweli. Lakini ndio hivyo, mpira una matokeo matatu: kushinda, sare ama kufungwa. Tumepoteza mechi ya leo, basi Simba tujipange kwa ajili ya wakati mwingine. Na wengi wanauliza Msigwa, sasa goli la mama inakuwaje? Sasa kama nilivyosema kwenye ofa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameitoa kwa timu endapo zitafuzu nusu fainali, masharti ni yale yale kwamba goli la mama ni katika dakika 90 ama katika dakika 120 endapo kutakuwa na muda wa nyongeza. Lakini sasa magoli haya ya Simba ni ya penati, yalikuwa nje ya dakika 90, kwa hivyo hakuna fedha ya goli la mama. Tuwatakie tu kila la heri Simba, wajipange vizuri. Tunaamini wakijipanga tena wanaweza kuja kufanya vizuri. Kuna timu nzuri, na niwapongeze viongozi wa Simba, wachezaji, benchi la ufundi na wote ambao wameshiriki kuandaa mechi ya leo. Ilikuwa ni mechi nzuri, tulijua kwamba itakuwa ni mechi ngumu ugenini, lakini tulikuwa na imani kwamba Simba watafanya vizuri, lakini ndio hivyo tumepoteza. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwatakia kila la heri Yanga. Tumebakiza karata hiyo ya kubakia katika michuano hii mikubwa ya CAF mwaka huu. Kwa hiyo Yanga, tutoeni kimasomaso, shindeni mechi yenu ili tuendelee kufurahi pamoja na kujenga.